Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika mfululizo wetu wa mafundisho kwenye huduma ya faraja B&J Ministry. Kwa majina naitwa Boniface Anthony, mwanzilishi wa hii huduma ya faraja B&J Ministry. Leo nitakuletea shuhuda tano ambazo zitaenda kubadilisha maisha yako kama ukiwa nazo makini. Shuhuda ya kwanza ni kutoka kwa dada Marcia from Kilimanjaro. Yeye alikuwa ana ugomvi mkubwa na kaka yake, lakini baada ya kuingia tu siku ya kwanza katika grupu letu la maombi ya usiku, Mungu akaenda kubadilisha kabisa maisha yake. Asubuhi tu anaamka anapata text kutoka kwa kaka yake wakihitaji wapatane. Kwa hiyo unaweza kuona siku moja tu hiyo effect ya maombi ya siku moja. Je, angeendelea kadri anavyoendelea, kitu gani kinatokea katika ulimwengu wa roho? Ni vitu vikubwa sana. Kwa hiyo nikutie moyo, unaweza kuomba usiku na Mungu akakupatanisha na wale maadui zako, Mungu akakupatanisha na ndugu zako, Mungu akakupatanisha na majirani zako. Shuhuda ya pili ni kutoka kwa dada mmoja, nitamuhifadhi jina. Yeye alisoma ujumbe katika magrupu yetu kwa habari ya kukemea uzinzi na sala zake, na akaamua kubadilika, akaamua kuchukua uamuzi mgumu, akasema ninafanya toba, ninaacha uzinzi na ninamwambia huyu mpenzi wangu kwamba kuanzia leo mimi na hatutaki tena kufanya uzinzi. Akachukua hatua ya kumwambia, hakujali kama wataachana au la, lakini bahati nzuri na yule bwana akakubali, akasema hatutofanya na mimi niko tayari, nitafanya toba. Na hivi ninavyoongea mwezi wa pili wamepanga wafunge ndoa. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo nikutie moyo, hata wewe mpendwa, chukua hatua ya kuacha uzinzi. Unaweza ukaacha, acha kabisa. Unashangaa uolewi, kumbe unafanya uzinzi, hujaamua kuacha. Acha iko kitu na Mungu wa mbinguni atakubariki katika jina la Yesu. Ushuhuda wa tatu ni kutoka kwa dada Veronica Joseph. Yeye Veronica Joseph alikuwa anaota na ndoto mbaya za kukimbizwa na ndoto mbaya ambazo zilikuwa zinamfanya anaingia hofu na mashaka, lakini Mungu ashukuriwe Mungu kwamba ameenda kumtendea mambo makubwa baada ya kuingia katika maombi ya usiku. Yale mandoto mabaya ya kuvalishwa pete usiku yakapotea, yakakimbia kabisa. Kwa hiyo nikutie moyo, yamkini umeteseka na ndoto chafu usiku, ingia katika maombi ya usiku, hayo mambo yatapotea kabisa katika jina la Yesu. Maombi ya usiku yana nguvu sana katika jina la Yesu. Kwa hiyo karibu sana katika magrupu yetu ya WhatsApp, tuombe kwa pamoja, tuombe kwa pamoja. Mnapoomba kwa pamoja, nguvu ya Mungu inakuwa kubwa sana, kwa sababu Mungu anaheshimu sana umoja. Ndio maana akasema walipo wawili au watatu wamekusanyika katika jina langu, mimi nipo katikati yao. Kwa hiyo karibu sana mpendwa. Ushuhuda wa nne ni kutoka kwa dada Jennifer Daudi. Ushuhuda wa nne ni kutoka kwa dada Jennifer Daudi. Huyu dada alikuwa ni mvivu wa kuomba, lakini baada ya kuingia katika magrupu yetu akawa na ujasiri wa kuomba. Mpaka sasa hivi ni mwana maombi mzuri sana. Yamkini umekuwa mvivu wa kuomba usiku, yamkini umekuwa uombi, lakini nakutia moyo, unaweza ukaomba na uvivu kwa kutoka sana kabisa. Na wengi ni wavivu sana kuomba usiku, ndio maana bado ninavyoendelea kufundisha maombi ya usiku wengi bado hamjanielewa. Kwa hiyo mimi nikutia moyo, usiku amka, acha uvivu, amka usiku uombe. Pia ushuhuda wa mwisho ni kutoka kwa dada Mary Emil. Mary yeye alikuwa hana kazi. Ashukuriwe Mungu, baada ya maombi katika magrupu sasa hivi ana kazi. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo haliwezekani, mambo yote yanawezekana. Yamkini unashangaa vitu fulani haviendi, ni kutokana na hujaamua kuomba. Biblia inasema mambo mengine hamyapati kwa sababu hamjaomba. Chukua hatua ya kuomba mpendwa, na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakutendea mambo makubwa ya ajabu. Kama bado haujashiriki pamoja nasi katika magrupu yetu ya maombi, tutumie namba yako kwa hizo namba ambazo zipo kwenye screen. Mungu atakubariki ukiingia katika magrupu yetu, na hata usipoingia, lakini ninachokutia moyo uwe mwana maombi mzuri. Pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, na Mungu wa mbinguni akubariki.